Big up sana kwa washikaji zangu wote ambao wanaifuatilia, wanaitazama Chimbo la Hip Hop inaitwa Lwatan JR Junior, gwiji la muziki wa Bongo Flava. Sikiza nikwambie kitu mwanangu, kama unafuatilia mitandao ya kijamii, kama unafuatilia media houses, kama unafuatilia Chimbo la Hip Hop, lazima utakuwa umekumbana na taarifa kuhusiana na Aznas Link. Naizungumzia Flows and Rhymes. Ushanielewa? Hiyo ni ya pili hiyo, baada ya ile Business Mind ile. Hili ni cipher fulani hivi la pili, wanangu wameshindilia shindili. Alafu hili kuna new generation ya marapa ma MC wa Tanzania. Humu ndani kuna watu kibao, kuna kina Noble Rhymes, kuna kina Rasco Sembo, kuna kina Odong Odwa, ushanielewa? Yedede anapatikana humu ndani. Wisem pia anapatikana humu ndani, T Sigwa anapatikana humu ndani, Dogo D Danger anapatikana humu ndani. Alafu hii mivesi yote ni vesi ya kwenda, yaani kuna mivesi ambayo ikipigwa lazima kwanza tuweke vituo tuijadili. Vesi la kwanza ambalo inabidi tuzungumze nalo ni vesi la Edede, na tuko naye karibu hapa.
Yeah.
Tuchanie lile vesi mwanangu, tuchanie lile vesi.
Yeah. Kama party so yangu si participate, hali halisi ya maisha yangu we party debate. Hizi punch ni joto uhitaji duvet. Now people talk about Mangwea and me wait. I come from dark side, there are nothing to see. Leaders killing majority and somebody clean. Someone losing, somebody win. In that place, it where I've been. Ukweli na uhakika kama TBC.
TBC,
Squeezy so handsome kama TBT.
TBT.
Look to my eyes, tell me what you see. Na kama sikupendi mimi sikusifii. So acha ni wakimbize paka useme po.
Yeah.
Na umefeli hii mission impossible. Haunipati ngo. Here we go dingo. Na kwangu uingia takwa ding dong. Machizi hawakupendi hawakuambii. Unalilia kuchana na sikuimbii. Unatamani unikimbize na sikukimbii. Ni ufala buda, tafuta plan B.
Boa.
Yeah. Yeah, dad.
Sawa. Ni ufala buda, tafuta plan B.
Tafuta plan B, sure.
Unataka kunikimbiza alafu sikukimbii.
Yeah. Unatamani unikimbize na sikukimbii. Unalilia kuchana na sikuimbii. Unajua zile, kwa hiyo ni ufala buda. Tafuta plan B.
Hii inakuwa ina maana gani mistari ukiiweka katika maana ya kawaida?
Yani kwamba kuna mtu ile, si unajua kuna zile kwamba unatamani mimi unikimbize na sikukimbii. Hii inakuja kwenye about game. Yani kwamba wewe unaweza ukajiona wewe ni top, kwamba unaweza kufanya kitu fulani mimi siwezi kufanya, lakini mimi siwezi nikakukimbia kwenye kitu chako unachokiona wewe unakiweza, kwamba mimi sikiwezi. Alafu unatamani mimi, unatamani nichane yani na sikuimbii. Unajua ile, kama kweli unajua tuoneshe kwa mistari, tuoneshe sasa mimi sikuimbii sasa. Umenuna, si unajua? Kwa hiyo ni ufala buda, tafuta plan B, tafuta jinsi ya kuniingia mimi ili niweze kukuchania sasa. Yeah, that's
People kill majority And somebody clean.
yeah. And somebody clean. Yani si unajua ni kuna ile, nadhani ndugu yangu alishaongea ndani ile, kuna nini, kuna watu, yani kuna ile mtu unaweza kukaa naye kweli anakukili kweli, yani unajua bana JR ni noma, wapi? Hamna JR hamna kitu. Mimi nakwambia pale hamna kitu, nakuja mwisho wa siku kuna mtu mmoja anakuja kuclean kwamba ile unakuwa unaonekana kama vile hakuna kitu kilichotokea. Kwa hiyo kuna baadhi ya watu wanaishi hivyo. Unaweza kwa watu wanakuua ni hujui. Ushauawa na watu afu hujui. Yaani unauawa kimya kimya. Lakini unajiona mbona wanangu na ball nao, lakini kumbe wanakumaliza. Alafu kuna mtu anakuja kuclean wewe mko sawa. Lakini inakuwa sio sawa yani.
Ndio. Ndio. Bana Wizi, tupe lile vesi lako, lile vesi lako. Pale mwanzo ile vesi lako lilivyoanza nikasema, huyu Wizi anataka kuzungumza nini huyu? Sio kila mbishi ni mbishi, kila
Naichambua swali. Basi mimi nakwambiaje ile? Sio kila niki ni mbishi, sio kila mpishi ni mbishi, na sio kila mpishi mbishi atapika mchicha mbichi. Usikariri haya maisha yana formula. Sio kila kichwa kwamba eti kina medula. Moja ongeza moja, usikariri jibu mbili. Sio kila panapofichwa kwamba ni sehemu za siri. Na wanasema kili nywele vipi kusenye vipara, vipi wenye viwaraza wale wazee wa busara. Hii kitu iko sawa bado mimi ni tafakari. Ndio maana nimelegea akili ya Msomali. Wanauliza kuhusu midondoko ndo hii hapa. Spare ngwea na zila ndo mi sasa. I'm speaking truth, sivuki mipaka, ila kunifunika inahitajika more rappers.
More rappers.
Yeah.
Pale umesema pale kwenye sio kila niki ni mbishi, sio kila mpishi ni mbishi.
Sio kila mbishi, sio kila
Unajua issue ipo hivi. Wabongo ana tabia fulani ya kukariri. Yaani vesi yangu mimi nilipoichambua kwamba usiishi kwa kukariri. Umeona bwana, unakuta kuna mtu anakariri kwamba unajua JR bwana, JR labda ni mkali wa kuchambua hip hop. Sio nisoma, ila hawezi kuchambua nini? Bongo Flava.
Unakuta tena kiupande wetu sisi ma freestyler wengi hawawezi kuandika ngoma kali, lakini usikalili kwamba sio kila freestyler hawezi kuandika ngoma kali. Kwa maana kwamba sio kila Niki ni mbishi, unajua Niki mbishi, unajua mbishi mbishi.
Mm.
Ya. Na pia vile vile sio kila mpishi mbishi ndo atapika mchicha mbichi. Unaelewa? Unaweza ukawa mbishi lakini haimaanishi wewe ni mbishi moja kwa moja. Sio, unaelewa ninachomaanisha? Ya, kuna tunakuja tena kwenye ule hip hop. Watu wanaamini kila mtu wa hip hop ni mbishi kuanzia yani maisha yake mpaka nini yake. Kwa hiyo unaweza ukawa na roho ya hip hop ila lifestyle yako sio ya nini? Sio ya hip hop. Umeona bwana?
Unaishi yani una roho ya culture, unaishi zako fresh tu.
Ya, unaishi fresh na wana na nini, kwa hiyo vitu kama hivyo. Alafu pale nakuja nakwambia usikalili, sio kila kichwa kwamba eti kina medula. Kuna mtu mmoja alisema, ah, wewe hamna kichwa kisichokuwa na medula. Nikamuuliza, wewe mwanaume una vichwa vingapi? Vichwa vyako vyote vina ubongo. Kwa hiyo sometimes tunapiga zile, unaelewa? Ya.
Sikariri, sio kila kichwa kina medula.
Ya, kuna kile kichwa hakina akili kile.
Wa, sikiliza, sio kila kichwa kina medula. Kichwa kingine, vichwa vingine akili havina.
Hatari sana.
Spare ya Ngwea na Zila ndio hii hapa.
Ndio hii hapa.
Hivi wakiwa wanazungumza hivyo wadau, wewe unakuwa unaichukuliaje hiyo hisi, yani kwamba bana yule dogo yule pale yule pale katika freestyle, kwa sababu ni kama unaenda kuwekwa kwenye mark ya watu ambao wame freestyle vizuri sana Tanzania. Unajua wale ma freestyle anoma wale, kuna dogo huwa alitokea miaka fulani, na wewe pia ndo tayari ushaanza kutengenezewa hayo mazingira ya kuonekana uko pale.
Ya.
Wewe hilo unakuwa unalichukuaje?
Ah, mimi kwangu nafurahi kwa sababu ni heshima kwanza. Nafurahi kwa sababu ni heshima na pia naona ni kitu kikubwa kwangu kwa sababu ukiangalia tangu mabraza wale waende haikuwahi kutokea mtu labda akafananishwa zaidi sana, unakuta anajiita ile, unajua oh, mimi pacha Ngwea au mimi kitu fulani na nini, lakini mimi tu nakuta watu wenyewe wameanza kuniita yani washikaji, sijajiita kwa sababu kiuhalisia mimi Ngwea sikuwahi kumfuatilia kwa sababu mimi ni dogo tu, yani niseme kwamba eti ah hip hop kindakindaki sijui yani shoti hata hip hop wenyewe mimi nilikuwa sifuatilii hivyo, umeona bwana. Kwa hiyo nikajikuta tu nakuja kufanya vitu vya hip hop na mimi ikanibidi niwe nini hip hop, ndo nikaanza kufanyaje kuifuatilia hip hop ili nijue vizuri kwamba Ngwea kumbe ni huyu na Godzilla kumbe ni huyu. Ah, kwa hiyo mimi kwangu naona ni kitu kikubwa na nafurahi kwa sababu haikuwahi kutokea.
Hivi mpaka Ngwea anafariki ulikuwa sio shabiki yake, mpaka Zila anafariki haukuwahi kuwa shabiki yake, yaani umewajua baadaye au nimekuelewa vibaya?
Ah, mimi mpaka Ngwea anafariki, umeona bwana, ni kufariki au kufariki.
Fariki.
Ah, mpaka Ngwea anaenda Mwenyezi Mungu anamchukua. Kiuhalisia mimi nilikuwa bado chali.
Yeah.
Oh, mjomba wangu ambaye nilikuwa naishi naye, yeye ndo alikuwa mpenzi wa nini?
Yeah.
Wa hip hop. Oh, nilisikia tu kifo chake bwana, ah, Albert Mangwair amefariki. Kwa hiyo mjomba wangu ndo akanaelezea kwamba Ngwea alikuwa anafanya kitu fulani kitu fulani, lakini ngoma zake nilikuwa nafanya nini? Yaani ngoma nazisikiliza, ila nilikuwa sijui kama huyu ni nani.
Sikiliza. Ngwea.
Huyu ni Ngwea na anafanyaga nini na nini na nini. Umeona bwana ya. Kwa sababu hata kusema freestyle na nini sikuwahi kuonaga yani maklipu yake na nini. Hata sasa hivi wenyewe tukifuatilia mtandaoni klipu za Ngwea na freestyle unakuta kuna ile moja yuko Clouds ya na nyingine sijui ni ipi, maana mimi naionaga ni hiyo sana mara nyingi moja
Yeah, ni mmoja.
Na maana Ngwea watu walimrecognize kwenye akiwa tu yupo mtaa, yani kwamba anachana.
ya mtaani alikuwa anafanya watu amuone.
Yeah.
Umeona bwana.
Kweli mwanangu, unajua Ngwea hana clip.
Kwa hiyo ukizungumzia hivyo hata kwa street mimi mwanangu siku ya kuona leo daily mimi nazunguka street. Kwa hiyo kuna madogo kule street mimi mwenyewe nakutana nao nasema ah, naona huyu kichwa. Mbona unajua ile kuna watu tu wanajulikana. Kwa hiyo pia ndio maana nasema hata Ngwea watu wana kwamba ah, noma noma, lakini klipu zake ukiangalia mtandaoni iko moja yani mbili tatu.
Yeah. Ni chache.
Kwa hiyo wale wanaomjua vizuri ndio wanamjua, wanaelewa alikuwa nani na alikuwa anafanya nini, lakini mimi Ngwea simfahamu hivyo ndani kama wao wanavyojua wao, mpaka anakuja kuingia katika harakati za hip hop. Kwa kuwa nilivyoenda kwao kwa bibi wake kule ndo nikamuelewa elewa kwamba Ngwea alizaliwa sehemu fulani, kwamba alizaliwa tarehe fulani, umeona bwana, mwaka fulani, mwezi fulani, umeona bwana, nikamuelewa kina Ngwea.
Mimi unajua yule unajua tunakaa mtaa mmoja.
Ah, ile mitaa ya kina Ngwea kumbe mitaa yako.
So Mazimbu Road is in a house.
Eh.
Yeah, mimi tunakaa mtaa mmoja. Kwa mimi nimemshuhudia Ngwea alikuwa yani unajua anatoka Dar anakuja Moro, unajua zile. Rudi nimemshuhudia Ngwea lifestyle yake. Kwa sababu tunakaa mtaa mmoja. Mimi naenda shule napita kwa kina Ngwea. Unaelewa?
Alishaniita watu Ah, alishaniita wakati mambo ya naenda shule, akaniambia "Wewe msanii wewe."
Chukua sasa mic hiyo.
Nikamwambia hapana bro. Sasa unajua kile kipindi ilikuwa si Ngwea ana jina kubwa, lakini lifestyle yake ambayo anaishi mtaani si. Kwa sababu nilikuwa nikirudi zangu shule namkuta kuna sehemu anacheza pool table, kuna muda namkuta kala zake ndala, katoboa masikio na cap kali za chini huku mchafu, yani unajua zile mpaka unakuja kuambia Ngwea ameshafanya vitu vingi sana hapo mtaani Mazimbu Road. Kwa hiyo ndio maana unaposikia kwenye nyimbo zangu nataja Mazimbu Road. So kwa heshima ya Mazimbu Road, pia kwa heshima yake pia, kwa sababu ametuwakilisha vyema. Yes, na mimi pia mazishi yake nimeshuhudia, nilikuwepo.
Na hata kingine nilichoshuhudia kwa kina Ngwea nilivyoenda kwao ni watu wa dini sana.